Venye umesikia hivyo, Mr. William Ruto hakuna mtu atatoa kwa kiti. Number one, kulingana na New World Order, kitu inakuja hapa mbele, hizi makanisa zinafungwa zote. Hiyo ni namba moja. Namba two, wenye wanaweka Ruto anakuwa nyoka, kichwa yake inakuwa nyoka kwa media, jihadhari sana, utapotea. Namba ya tatu, Gachagua kama alitolewa anyamaze na aende nyumbani, na hakuna siku atarudi akuwe hata MCA. Hiyo imeisha. Narudi Raila kusupport Ruto 2022 100%, 2027, oh, 2027, sorry. Hiyo ni 100%. Raila atasupport Ruto apite AU, akose AU, atasupport Ruto na Ruto atashinda hii kura 2027. Na mimi najua wale wa jamaa wa Nyanza wakiambiwa kojoa pale anakojoa, na akiambiwa usikojoe kwa hiyo kona hawezi kojoa. Sasa mimi kitu najua wale watu wa Nyanza kitu wanafanyiwa kuanzia leo mpaka ile siku Ruto atarudi kwa debe.
Wewe ni usiku manane ama?
Nilienda nyumbani nikashangaa development inaenda huko saa hii
Na substitute ama?
Na subshooter venye umesema na subshooter. Saa hii Ruto akiingia Nyanza, yeye ni mweupe kama pamba. Na mimi kitu najua kukaa kwa serikali ni kitu mzuri sana. Saa hii tunakula na kijiko, ndio maana watu wa Central wanakatakata roho, wanasema ati Ruto hawezi pata kiti. Hakuna mbinu yoyote utatoa nayo Ruto hapo. Kama Raila alishinda na Raila alikuwa na kila kitu, mbona saa hii na saa hii hao watu walikuwa wanapiga siasa ya kupiga watu na rungu na nyundo na kila kitu, wako na Ruto.
Kitu gani?
Hakuna mtu atatoa Ruto hapo, kwa sababu Ruto kwanza ni ndugu yetu. Ruto ni ndugu yetu Wajaluo, ni ndugu yetu. Sasa kama wewe hutaki Ruto, enda utafute nchi yako na president yako, lakini Ruto atakuwa president 2022, 2027 atarudia tena. Asanteni.
Sasa hii tukikuja hapa tumekuja kuongelea mambo ya Wakenya.
Yes.
Hatushindani ni nani ataongea mbele ama nani ataongea nyuma. Saa hii tunaongea, tunaangalia objectivity. Number one, mara nyingi nimekuwa nikipingana na watu wote wenye wanapinga Ruto, lakini huwa sipingani tu kwa sababu ya kupingana, huwa nataka kuangalia wanapinga kwa sababu nzuri. Kwa leo nimesikiza Nuru Okanga akieleza, utakubaliana naye kila kitu amesema ni ukweli na kila kitu amesema ni kitu inafaa. Number one, niliambia watu hapa na nazidi kuambia kwa social media zote, ile kitu tulidanganywa nayo Gen Z ikijiita mannerless, faceless, triballess, ilikuwa ukora tupu. Ilikuwa ni wakati mlima ilikuwa imekasirika kwamba haitreatiwi vile inataka. Sasa hii umeona Ruto ameenda pale kwa Uhuru. Uhuru akaleta Wakikuyu wote akawaweka pale bila kujali kuangalia ile formula yenye baba alitumia. Ruto alipoenda kwa baba, baba akachanganya. Unaona ile jinsi ya faceless, tribeless, useless and everything less sasa haiexist. Sasa hiyo anasifu Ruto na kila kitu. Swali ni kuwa kama hii government imekaa hivi, wale mlitaka sasa wamewekwa hapo venye mlitaka mtreatiwe special, sasa mmeanza kutreatiwa special. Sasa mnakumbuka kwamba Gen Z inafaa itoe Ruto? Mnakumbuka kwamba sasa nyinyi mlikuwa Gen Z?
Uliza Mlima Kenya.
Mount Kenya inataka muelewe hivi, lile swali lenye Kim ambaye the only Mount Kenya reasoning right ameuliza kwamba wakati Mount Kenya utakuwa unadanganywa wakirecycle matajiri hapo hapo hapo, unapiga makofi, unatosheka, unaridhika, unafurahia.
Yes.
Je, unajiuliza hao matajiri wenye wanarecycliwa hapo, mtu wa kwenu amewahi kuwa hapo? Babu yako, mtu kutoka kwa lineage ya babu yako amekumbukwa kwa serikali? Hawa watu wanawekwa hapo si Mount Kenya. Hawa watu wanawekwa hapo ni marafiki wa hizi serikali, wanazungushwa tu hapo.
Tapeli.
Acha kupiga makofi kwa kitu yenye hufaidiki nayo. Kwanza kabisa sisi wa Kenya tunataka kuangalia hivi, Imefika wakati tuanze kujizungumzia. Acha kuwa Mjaluo na kuanza kurukaruka hapa kwamba Opiyo Wandayi amewekwa hapo, kwamba sijui nani amewekwa hapo, Bandi amewekwa hapo, Muluya unashinda hapo ukiimbaimba Mudavadi amewekwa hapo. Unafaa ukumbuke kwamba Mudavadi amekuwa akiwekwa hapo hii miaka yote. Kwa kizazi chenu kumekuwa kukizaliwa watu wakisoma, wakielimika, hadi wakizeeka, wakikufa. Hakuna mtu amekuwa akiweka kwa hiyo serikali. Wewe unarudi hapa kutuimbia Mudavadi amewekwa hapo. Amewekwa kwa faida gani? Mimi nikiona Ruto pale akianza kukumbuka kabila zingine, nilikuja hapa nikawa na msifu nikimsifu consistently. Lakini nashangaa kuona kwamba ile tabia yenye tulikuwa tunamchukia nayo ameanza kuirejelea, kukumbuka kwamba kuna venye utatreat hizi kabila, moja ikuwe special, ingine ikuwe special kidogo, na hivyo na hivyo. Kwanza kabisa walianza na kuzungusha Raila kumtuma AU. Nitaelewa kwamba AU si kwamba Ruto anachagua ama nini, lakini pendekezo kwamba Raila apelekwe AU, nimeanza kuelewa kwamba ilikuwa njia ya kumuondoa kwa siasa za Kenya. Na kuondoa kwa Raila kwa siasa za Kenya ni kuondoa Waluya, Wakamba, Wakisii na hizi kabila zingine zote isipokuwa Wakalenjin katika kufaidika na national cake, because it is only Raila mwenye amekuwa akiongelea hizi kabila zingine. Tumekuwa na Waluya wetu hata wakiwa hapo, huta saa hii Mudavadi yako hapo, Wetangula hako hapo, lakini hatuoni chochote Uluyani. Zile 30% utaweza fikiria kwamba ni hawa waliahidiwa. Sisi tukiahidiwa 30% kama Western, tulifikiria hii 30% ni kwa faida ya wananchi wa Western. Hatukuwaza kwamba hii 30% ni kuongezea Mudavadi mamlaka, kumuongeza ingine na ingine, na hakuna kitu inaenda Western. Hiyo tumekataa. Imefika wakati, nikimalizia, imefika wakati ieleweke kwamba mwananchi, kuna kabila mbili, kabila ya mwananchi wa chini na kabila ya hawa mabwenyenye. Imefika wakati mwananchi wa chini ujielewe, uungane, utoe ujinga wa ukabila, uache kupigia Ruto makofi akiweka watu wenu hapo serikalini. Ufikirie kwamba unafaa na wewe uangaliwe kwa interest zako, si kwa interest ya mabwenyenye wenye wanarecycliwa kwa kabila yako.